Leta upako. Fedha inaleta fedha. Nipo hapa kuambia hata we mchoyo mchoyo sana, wakati mwingine toa tu fedha. Fedha inaleta fedha na kibali. Leta sadaka yako, upande maisha yako madhabahuni pa Bwana. Ninatamani uandike na maombi matano. Tunapofika tu tutamwambia, hata kama umeona yamekwama kwa miaka yote, kuna watu watabebwa na mkono wa Bwana. Kuna watu watabadilishiwa usafiri. Kuna watu watabadilishiwa usafiri. Mungu akubadilishie usafiri. Hata kama miaka imesogea, hata kama anasema lipo tumaini kati ya mti uliokatwa kwa harufu, by smell, kwa harufu ya maji utachipuka tena kwa jina la Yesu. Ukachipuke tena kwa jina la Yesu. Ukachipuke tena kwa jina la Yesu. Anasema wajapo kuangusha, wewe utasema kuna kuinuka tena. Kuna kuinuka. Biashara yako inuke, familia inuke, ndoa inuke, kazi inuke, afya inuke, watoto wainuke, kila ulicho nacho kiinuke. Sema nainuka tena. Inua mikono yako juu. Baba, ninakusihi uwabariki waendapo, uwabariki watokapo, wabadilishie jina, wabadilishie maisha, kama ilivyoandikwa katika Matendo 2, wakisha kupokea watanena lugha mpya. Wanene lugha mpya kwenye uchumi, wanene lugha mpya kwenye ndoa, wanene lugha mpya kwa watoto. Kile kibaya kilichokuwa kimewekwa, ninaomba lugha mpya kwao. Kuna ng'ambo wataenda kitofauti, nami ninaiweka wakfu leo katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninawabariki waendapo, ninawabariki watokapo. Kila watakachofanya kibarikiwe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Ukiwa umefunga macho, namsikia Roho Mtakatifu, weka mikono yako chini. Weka mikono chini, weka mikono chini. Roho Mtakatifu ananiambia huyu mtu asiruhusiwe kwenda. Ni upanga, upanga umeshikwa kwenye familia. Ninaona upanga, ndugu wakigombana kwa upanga. Weka mikono yako chini, wengine wote. Ugomvi uko katikati ya ndugu, lakini wameapizana, nitakuua kwa upanga. Huyo mtu yuko mahali hapa, inua mkono wako juu kwa haraka. Upanga kwenye familia. Ninaona upanga unaotafuta damu kwenye familia. Aya, pita mbele kwa haraka. Kila upanga uliosimama kwenye maisha yake, kila upanga uliosimama kwenye familia, asubuhi ya leo naweka ukuta kati yake na huo upanga, kati yake na huo upanga, kwa jina la Yesu. Naweka ukuta, naweka ukuta, naweka ukuta, naweka ukuta, huo upanga, huo upanga, naona upanga, naona upanga unatafuta damu badala ya ile damu ya mbuzi, unatafuta damu badala ya ile damu ya kondoo. Haya, kwenu walikuwa wanatoa kafara, lakini leo Yesu anakukomboa. Wanatafuta upanga wa damu ili damu itokee. Haya, kwa moto, wachia haraka. Naweka ukuta, sema naweka ukuta,
Naweka ukuta, naweka ukuta katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya, malaika wa Bwana, pita mahali hapa, pita mahali hapa. Wamesema hatavuka, na kila anapotaka kuvuka wanasema ni wa kwetu. Haya, malaika kamata, malaika kamata, achia maisha yake, achia maisha yake. Sema achia, sema achia, sema achia, sema achia, sema katika, sema katika, sema katika, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, huo moyo ulioumizwa, huo moyo ulioumizwa na kujeruhiwa ili asipate kibali. Haya, malaika wa Bwana, anza kusoma. Wewe ni daktari, wewe ni daktari. Rapapapa riko sata, matukio ya kumuumiza ili asipige hatua, uchungu ukae ndani yake. Naita damu ya Yesu, sema damu ya Yesu, sema damu ya Yesu, sema damu ya Yesu, iponye leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vita kwa familia kupitia Mungu wa karibu, vita ya familia kupitia Mungu wa karibu. Huyu ni mpendwa